Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunaupata kukutana kupitia meza ya michezo, madawati la michezo la Talent Online TV ni Talent Sport ambayo inakujia moja kwa moja kila siku kupitia hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakusogezea habari za kimichezo zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi ni wasaa mwingine tena tunakutana kuweza kufahamishana kile ambacho tumekuandalia. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu, hebu tuangalie kwamba leo tuna story gani, na tunaambiwa ALLY NIYONZIMA nina dawa ya Meddie Kagere. Dawa gani hiyo? Hebu tuangalie habari hii kiundani zaidi. Ni kwamba kiungo mkabaji wa Rayon Sports ya Rwanda ALLY NIYONZIMA ametamba kuwa kwake hakuna striker yeyote anayemhofia akiwemo mshambuliaji tegemeo wa Simba Meddie Kagere, akisema kuwa anamfahamu vizuri na dawa yake anayo. Haya bwana. Kagere ndiye mshambuliaji tishio zaidi kwa sasa kwenye ligi kuu bara. Msimu uliopita alikuwa amefunga ama alikuwa mfungaji bora baada ya kufunga mabao 23 na tayari msimu huu anaongoza akiwa na mabao 19 wakati ligi ikiwa haijamalizika tangu atue kuichezea Simba. Msimu uliopita ameshaifungia Yanga mabao, ameifunga Yanga mabao mawili. Ndio ALLY NIYONZIMA juzi alithibitisha kufanya mazungumzo na mmoja wa viongozi wa Yanga kutoka kampuni ya GSM iliyochukua jukumu la kufanikisha usajili kwenye msimu ujao, wakisaidiana na kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael na viongozi wengine. GSM hivi karibuni ama hivi sasa ipo kwenye taratibu za kumsajili ama za kukamilisha usajili wa star huyo wa Lions na washambuliaji wa Horoya C Heritier Makambo, Michael Sarpong ambaye ni mchezaji huru, winga wa AS Vita Tuisila Kisinda na beki wakati wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto. Akizungumza na Champions Jumatatu, ALLY NIYONZIMA alisema anafahamu vizuri uwezo wa Kagere kutokana na kuwepo pamoja kwenye timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, hivyo hana hofu mara watakapokutana kwenye dabi. Niyonzima alisema kuwa pia mshambuliaji huyo aliwahi kukutana naye mwaka 2019 katika mchezo wa Simba Day, yeye akiwa anaichezea Lions, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Lakini aliongezea kuwa katika mchezo huo pia alipambana na nahodha wa Simba John Bocco, yeye akicheza kama kiungo mkabaji namba 6 katika mchezo huo, hivyo hana hofu mara watakapokutana na washambuliaji hao. Anasema mara nyingi nimekuwa sipendagi kumzungumzia mchezaji mmoja, lakini kwa sababu umeniuliza nieleze kuwa ama nieleze tu kuwa kutokana na nafasi ninayocheza lazima nitakutana na Kagere, hivyo nikwambie kuwa kwangu sijawahi kumwogopa mchezaji. Uzuri ni kwamba huyo Kagere namjua vizuri, nimekutana naye mara zote tukiwa katika timu ya taifa ya Rwanda. Ni mchezaji mzuri na ninamheshimu ama naheshimu uwezo wake wa uwanjani, lakini simwogopi kwani ninamfahamu uwezo wake. Anasema ninaamini kama nikija kujiunga na Yanga, amini kuwa atanisumbua kwa kabisa. Kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu tutafanikisha malengo yetu ya kutompa nafasi ya kucheza kabisa mara tutakapokutana uwanjani, alisema Niyonzima. Lakini kiungo huyo mara baada ya kutua anahitaji kuonyesha ushindani mkubwa ndani ya kikosi hicho kutokana na uwezo wa viungo mkongomani Papi Shishimbi, Faisal Salum Toto na Juma Makab. Sema sina la ziada kutoka Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Asante kwa wewe ambaye usha subscribe. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unaendelea unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii itakusaidia zaidi kupata taarifa zetu masaa 24 siku 7 za wiki. Asante, naomba tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu, lakini pia mfungo mwema wa Ramadhani. Ramadhani karimu.